Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika taarifa zetu. Mimi niendelee kukusihi na kukukumbusha wewe mwanafamilia wetu kutufuatilia kupitia mitandao yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Leo Januari 14, timu ya Mwananchi Digital tumetembelea katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete Convention Center JK uliopo jijini Dodoma kwa lengo la kukujuza kila hatua kinachoendelea kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaotarajiwa kufanyika Januari 18 na 19, huku mgeni rasmi wa mkutano huo akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kupita katika ukumbi huo, tumekusogezea maandalizi ya mkutano huo yanavyoendelea, na huu ndio mwonekano wake, viti na mapambo yakiwa yamenakshiwa kwa picha mbalimbali za viongozi. Kilichobaki sasa ni kupamba steji, ila eneo la wajumbe hakika limekamilika na linapendeza kama unavyoona. Maandalizi ya mkutano huu yanaonyesha kuwa tofauti kidogo na mikutano iliyopita. Hapa ni eneo la barabarani, yani nje ya ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kama unavyoona kumepambwa na picha mbalimbali za miradi tofauti tofauti inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama wewe ni mwenyeji wa Dodoma, basi eneo hili sio geni kwako, ila kwa sasa linaweza likakuchanganya kidogo kulingana na jinsi palivyonakshiwa na rangi za kijani. Kama unatokea Chuo Kikuu cha Dodoma, basi hapa lazima upite na rangi hizi utaziona. Mbali na huko, Mwananchi Digital pia tumepita maeneo mengine pia na tumeshuhudia picha za miradi mbalimbali inayotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi zikiwa zimebandikwa kila maeneo kuelekea mkutano huo. Dodoma imeanza kuwa ya kijani kuelekea mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi unaotarajiwa kufanyika Januari 18 hadi 19 mwaka huu. Endelea kuwa karibu na mitandao yetu ili tuweze kukujuza vitu gani vya msingi uzingatie kabla hujaingia Dodoma. Baki nasi.